السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. نعم تفضل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الإمام ابن قدامة المقدسي رحمه الله في كتابه لمعة الإعتقاد: وقوله سبحانه: وجاء ربك، وقوله: هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله، وقوله: رضي الله عنهم ورضوا عنه، وقوله: يحبهم ويحبونه، وقوله في الكفار: غضب الله عليهم، وقوله: اتبعوا ما أسخط الله، وقوله: كره الله انبعاثهم.
نعم. Darasa iliyopita tulianza أقسام الصفات، وذكرنا في الدرس الماضي kiufupi kwamba القسم الرئيسي inayogawanyika sifat Allah subhanahu wa ta'ala inagawanyika mara mbili. Tukasema القسم الأول ni sifat dhatiya, tukazieleza ni zipi nazo, ni sifa ambazo kwamba la yanfaku an dhati Allah, yataallaqu bidhatihi. Alafu ذكرنا الصفات الفعلية, na hizi ni sifa ambazo kwamba tataallaqu bimashiatihi, tataallaqu bimashiatihi wa fi'lihi subhanahu wa ta'ala. Na thumma ba'da dhalik, baada ya kueleza aqsamu sifat, tukaeleza vile vile aqsamu al-mudaf ila Allah subhanahu wa ta'ala. Tukasema vile vile yanayodhifiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala na yanayotegemezewa nayo, imma ni iwe maani au iwe dhati. Kama ni maani, basi ni min bab idafati al-makhluq, idafati sifa ila mawsufi, واضح؟ من باب إضافة الصفة إلى موصوفه كالرحمة والرضا وغير ذلك. أما ikiwa inaudhifiwa kwa Allah ni dhat min adh-dhawat, fananzur, je hii dhat ni dhat mustaqil binafsi am bighairi? Ikiwa ni mustaqil binafsi kalhayawan wad-dar, basi hiyo ni min bab idafati al-makhluq ila khaliq, naqatullah wa baytullah wa abdullah غير ذلك. Ama ni ikiwa ni dhatun yaqumu bighairihi kalwajh, la yutasawwar sahihi tukute الوجه بلا ذات يمت, لا بد الوجه يتعلق بذات، haigandona alaysa kadhalik? Kwa hivyo wajh ni dhat lakini mutaalliq bighairi, واضح؟ إذن ikiwa ahwali ni kama hizi, basi itakuwa ni min babi idafati sifa ila mawsufi, kwa sababu dhati hii ni dhatu mutaalliqun bighairi, la yutasawwar wajhun bila dhat wala yutasawwar yadun bila dhat, واضح؟ Naam. Hayo yote ni yale yaliyotangulia tu. Tukimalizia, ambao ni kitu muhimu kinaambatana na darasa ya masala ya idhafa. Masala ya idhafa, na iliwahi kuulizwa suala yake huyu bwana, mkumbuka zile swala yake, akasema saa nyingine sifa fulani usifiwe nayo Allah na akasifiwa nayo binadamu. Akasema itakuja darasa inakuja ni hivi. Sahih, Allah subhanahu wa ta'ala mathalan yusaf بالكرم, واضح؟ Na المخلوق يوصف بالكرم, anasifiwa mtu kama ni karim, alaysa kadhalik? Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala yusaf birrahma, anahu rahim.
Na vile vile binadamu usifiwa kwamba ni rahim. Wazi. Allah subhanahu wa ta'ala asifiwa ni jawad, yani anayetoa, mu'ti, jawad. Na binadamu yuwatoa, alaysa kadhalik? Lakini العلماء ذكروا فرق, wakaweka qaida. Hii qaida ukifahamu utaweza kupambanua baina mudhaf hii na mudhaf hii. Wazi. Kuna baadhi ya vitu au af'al au sifat, mathalan af'al ama sifat anadhifiwa nazo binadamu, anasifiwa nazo, anategemezwa nazo, fayataallaqu bihi, na nyingine anasifiwa nazo Allah, fayataallaqu bihi subhanahu wa ta'ala. Ulama wasema hivi, na hii ni qaida yadhkurunaha fi kutub al-i'tiqad. Wanasema as-sifa idha udhifa, الصفة إذا أضيفت أخذت خصائص المضاف إليه. الصفة إذا أضيفت أخذت خصائص المضاف إليه، أليس كذلك؟ هذا هو. لذلك tukisema Allah subhanahu wa ta'ala, tukisema rahmatullah, alafu tukasema rahmatul makhluq, wazi. Hapa kuna kitu kimedhifiwa na Allah, na hii jumla ya pili kuna sifa imedhifiwa nayo makhluq, alaysa kadhalik? Kwa hapa kuna mudhaf na mudhaf ilayh, na hapa kuna mudhaf na mudhaf ilayh. Asal qaida taqul as-sifatu idha udhifat, sifa yote ukiidhifia ukaitegemezea, idha udhifa idha usnidat, ikitegemezewa mwenyewe itachukua ile sifa, akhadhat khasa'is al-mudhaf ilayh, inachukua sifa za ule aliyotegemezwa naye. Sasa ukisema rahmatullah, arrahma huna taakhudh khasa'is Allah, na ukisema rahmatul makhluq, arrahma hapa taakhudh khasa'is al-makhluq. Wala hauwezi kufahamu rahma hii ndio rahma hii, alaysa kadhalik? Ikhtalif. Wazi. طيب ukisema mathalan, nikisema mathalan fulanun karim au jawad, واضح؟ محمد كريم أو جواد، والله سبحانه وتعالى كريم. Sasa hapa sifa ya karam amesifiwa nayo Allah, na jumla pili sifa ya karam amesifiwa nayo makhluq. Watakuna mimi ukarimu huu na ukarimu sawa sawa? Ikhtalif. Kwa sababu gani? Hapa hii sifa imechukua khasas ya mudhaf ilayhi ambaye ni Allah, na hapa sifa hii imechukua khasas ya mudhaf ilayhi ambaye ni makhluq. Kwa hiyo hapa jumla ya kwanza itakuwa ni ukarimu uliokamilika, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amekamilika. Na hii karam ya Muhammad itakuwa ni karimu iliyo na upungufu, kwa sababu mwanadamu khasais zake nini? Annahu naqis, wa min khasais Allah annahu kamil subhanahu wa ta'ala. Hii ndo maana hii kaida. Kwa hivyo ukiona sifa zote amesifiwa nazo Allah, amesifiwa nazo, ni lazima ufahamu al-kamal wal-husn. Mambo mawili. Kullu sifa idha udhifa ila Allah tafham min dhalika المبالغة في الكمال والحسن، والعكس وكل صفة يضاف إلى الإنسان تفهم منه الضعف والنقص. واضح غير واضح؟ Kwa nini? Kwa sababu dhati ya mwanadamu ni dhaif na ni naqis, na dhatu Allah subhanahu wa ta'ala ni kamal na ni ahsan. Wazi? Naam, hiyo ni القاعدة اللي تتعلق بالدرس الماضي. الثانية katika mukaddimati hii bab ni kwamba ni lazima sote tujue ni kwamba anna asma Allah tawqifiyya. Na hii ni kaida muhimu sana. Asma Allah tawqifiyya. Allah subhanahu wa ta'ala majina yake ni tawqifiyya, yani yahtaji ila dalil. Ma had yaji يقول هذا اسم من أسماء الله، كم بنديك الله تجينا، لا، هذا خطأ، لا بد من دليل. لذلك hauwezi kumuita jina au kamsifu Allah na sifa ambayo yeye mwenyewe hakujiita au hakujisifu nayo au mtume wake hakumuita au hakumsifu nayo. Hadhi kaida muhimu jiddan kufahamiana kwenye hibab. Sifatullah na asmaullah si kitu cha ijtihadi. Mimi nikae niamue tu ana araa, mimi naona Sifa ya Allah au mimi naona hii jina Allah, hadha ghalat, hadha ma yuqbal fi hadha albab. باب الاعتقاد مبني إلى التوقيف والنص. Hakuna masala ya rai, ana ara alafu ya masala ya i'tiqad, hadha la yajuz. Lidhalik mtu asiwe mjasirifu, asiwe jasiri ya kumbandika Allah majina hana hakika nayo, ma yajuz hadha. Nenda kauliza, nenda kataakad, au sifat min sifat ukasema hadha sifatullah wama walasta mutaakkid lidhalika, hadha la yajuz. Lidhalika asma'u Allah wa sifatuhu tawqifiyya, yataka tawqif, yani yataka dalil yadullu ala dhalik. Hii bab si ameachiwa kila mtu asema anayotaka, la, hadha ghalat. Wazi. طيب، بعد kumaliza الصفات الذاتية الآن المؤلف بدأ يذكر الصفات الفعلية. الصفات الفعلية. Alafu vile vile hizi sifati dhatia, wajua ahyana utakuta sifa aina tofauti tofauti anadhifiwa nazo Allah na ni dhatia, na ahyana fi'liya. Nawaambia tu mimbab mfahamu tu sahihi, muelewe, msishtuke, lakini hatutasoma hizo sahihi, si sawa. Wacha baadaye insha Allah tukiendelea kwa hii masala tutarudi kufanya tafsiri, lakini sahihi nawatajia tu mimbab tantabi. Utaona saa nyingine ndio hizi sifati dhatia, lakini ahyana utakuta ni dhatia maanawia, ahyana ni khabaria. Hizi ni aina ya sifat bi dhatia. Alafu fi'lia vile vile saa nyingine ukiziangalia utakuwa ni sifat mutaaddia, nyingine sifat qasira li dhati Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi taksimu hizi zitakuja mbele insha Allah taala, kwa sababu zitagawanyika tena, lakini kwa sasa madamu hiki ni kitabu cha kwanza toshekeni na hizo mbili peke yake. Wazi. Lakini nimezungumza hii kwa sababu huenda mtu akastashkil, ليش الوجه صفة ذاتي، العلم صفة ذاتي، كيف نقول لا هذه ذاتية لكن معنوية، وهذه ذاتية لكن هذه خبرية. واضح غير واضح؟ Na zote utakuta ni dhatia. Fala tashtashkil, yani kuna alaka gani baina ilm na wajh? Usistashkil hizo, hadha trukhu insha Allah. Baadaye mbele zaidi tutakuja kukasim tena hizi, kila kimoja katika hizi imegawanyika tena mara mbili mbili. Naam. طيب نمشي. قوله سبحانه وتعالى وجاء ربك. وجاء ربك. هذه الآية فيه صفة من صفات الله سبحانه وتعالى، ألا وهي صفة المجيء. صفة المجيء، صفة يكوجا. الله سبحانه وتعالى هجا هجا. واضح غير واضح؟ دليل nini? Ni aya wajaa rabbuka. Kwa nini tumefahamu hii majii kwenye aya ni ya Allah? Shi dalil ala dhalik? Kitu gani kimefanya tufahamu kwamba hii majii hapa ni ya Allah? Udhifa ilayhi. Hii majii imedhifiwa nayo Allah, ametegemezewa na yeye. Fawusifa bil majii, qal wajaa rabbuka. Falmajii udhifa ila rabb subhanahu wa ta'ala. Idhan hatuwezi kufahamu kwamba huku ni kuja kwa kiumbe, ni kuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila mmoja ajua maana ya kuja. Kila mmoja ajua maana ya kuja, kwenda, kushuka, kupanda. Hadhi maani maaluma fi lugha. Lidhalika asma'u Allah tulisema darasa nyuma tujra ala dhahir, sifatu Allah tufassar ala dhahir. Jaa amekuja, maji ni kuja. Tayib. Na mwanadamu huja ama haji? Alaysa kadhalik? Si mwanadamu pia yuhuja. Lakini huku ni kuja kwingine na huku ni kuja kwingine. Taliqu billah, na kuja kwa binadamu taliqu bihi wa bidhafihi. Sote twaelewa kuja kwa binadamu kwa sababu twaona ukija. Tayib, kuja kwa Allah maalum wala majhul? Maji'u Allah, maji'u Allah معروف ولا غير معروف؟
Hakuna anayeelewa hakikatu maji'illah abadan. Hatuwezi kuelewa kunhu sifati Allah au dhatu sifati Allah. Wewe utajua maana yake ni kuja, utajua ni kuja. Yuwaja vipi? Yuwaja kama mimi ninavyokuja? La, qat'an si hivyo. Toyib, yuwaja kivipi? Allahu a'lam. Hiyo ndio adab ma hadhi an-nusus, na ndio wajib kwetu sisi kuitakidi. Allah subhanahu wa ta'ala atakuja يوم القيامة lifasl al-khitab, kuja kwa hukumu. Atakuja watu kwenye uwanja wote wamesimama wanangojea hukumu. Fayaji Allah subhanahu wa ta'ala. Wazi, atakuja subhanahu wa ta'ala ili lifasl al-qadha, aje kuhukumu, kupambanua baina ya qadha na kila mmoja apate haki yake. Wazi غير واضح. Atakuja vipi? Allahu a'lam. Mwenyewe hakutuambia iwaje vipi, lakini tuna yaqeen haji kama sisi tunavyokuja. Hiyo ni kitu tuna yaqini nayo. Kuja kwake hakufanani na kuja kwetu sisi viumbe. Wazi? Tamam, hiyo ni kitu muhimu nataka ufahamu. Kila sifa yote tukimsifu nayo Allah ni lazima kwenye akili yako ujiambie ile utofauti uelewe. Mubashara uelewe tofauti. Si lazima uulize ni tofauti sasa, wewe tayari elewa ni tofauti tu. Kwa sababu dhati yake subhanahu wa ta'ala pia ni tofauti na dhati yako. Na mbele atataja maneno mwisho wa darasa, atataja maneno muhimu jiddan kupambanua, atakuja kueleza. Qauluhu, aliposema mbele subhanahu wa ta'ala, hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allah. Fadl. Hal yanzuruna, hawangojei, illa an ya'tiyahum Allah, isipokuwa ni Allah waijie na hukumu baina yao. Wazi. Fa fi hadhihi al-aya صفة الاتيان. واضح. اتيان na majini mutaradif. Mutaradif, yani vilma maana yake ni moja. Zote ni kuja. Ata amekuja, wajaa amekuja. Na lugha ya Kiarabu iko na taraduf. Kwenye balagha anasema taraduf. Yani kilma moja mbili tatu maana yake moja. Sengine thalatha kalimat maana yake ni moja tu. Wa hadha mawjud fi lugha al-arab. Kwa hivyo المجيء هو الاتيان والاتيان هو المجيء، ولا علماء وتفوتونيش. واضح. كثير من أهل العلم استدلون دليل za اتيان kwa maji na dalili za maji kwa ityan, kwa sababu المعنى واحد، الفرق nini ni alfaz. Lakini sisi tumsifu nayo Allah subhanahu wa ta'ala na sifa ya maji, tumsifu Allah subhanahu wa ta'ala na sifa ya al-ityan. Al-ityan wazi, na zote ni kuja, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kama yaliqu bijalalihi wa 'azamatihi subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hapa ityan imedhifiwa kwake na aya ya kwanza ni maji imedhifiwa kwake subhanahu wa ta'ala. Wazi. Kwa hivyo hizi aya mbili zimetaja sifa mbili hizi. Hizi sifa ni fi'liya wala dhatia? Maji na ityan ni sifa fi'liya wala dhatia? من يعرف؟ لا، فعلية. بارك الله فيك. Kwa nini؟ ليش عرفت؟ كيف عرفت أنه فعلية؟ المجيء فعل، صحيح، لأن المجيء فعل، وكذلك يتعلق بالمشيئة، إذا شاء جاء وإذا شاء لم يجئ. واضح؟ فكل صفة يتعلق بمشيئة الله وإرادته وفعله يدل على أنها فعلية، لأن ليس هو دائم المجيء، أليس كذلك؟ يجيء إذا شاء ويمتنع عن المجيء إذا شاء، كيف شاء سبحانه وتعالى. Na hiyo ni dalili ikatufanya sisi tuelewe kwamba hii sifa hapa ni fi'liya, ma hi dhatia, لأن أحيانا لم يجي، ليس أن الله دائم يجي، لا، يجي مرة ويمتنع أخرى. واضح؟ نعم، kwa sababu imeambatana na mashia yake na irada yake subhanahu wa ta'ala. Lidhalika ndio tukasema ni katika sifat fi'liya, sio dhatia. Wazi? Naam. قوله أسمى mbele radiyallahu anhum waradu anhu. Radiyallahu anhum waradu anhu. Kuna vitu viwili.
Kuna ar-ridha billah, kuna na ar-ridha anillah, na hizi vitu viwili tofauti. وكلها مطلوب، يعني يجب عليك أن ترضى بالله وينبغي لك أيضا أن ترضى عنه، عن الله يعني سبحانه وتعالى. الرضا بالله يتعلق بذاته، بربوبيته، يتعلق بربوبيته، أن ترضى أنه خالق، أن ترضى أنه رازق، أن ترضى أنه مربي سبحانه. واضح؟ هذا الرضا بالله ربا وغير ذلك. أما الرضا عن الله تتعلق بالجزاء، بالثواب والجزاء، ما تتعلق بربوبية الله. إنه تفوت بين الرضا بالله والرضا عن الله. الرضا عن الله نكورذia malipo Allah atakayokulipa ukayaridhia. واضح غير واضح؟ هذا يقال الرضا عنه، عن الله. واضح؟ فيوم الآخرة siku ya kiyama Allah atakapokuwalipa waumini radhiyallahu anhum, waumini pia radhu anhu, yani radhu an jazaa'i Allah wa thawabi alladhina أعطاهم الله سبحانه. Kwa hivyo الرضا عن الله يتعلق بالثواب والجزاء، والرضا بالله يتعلق بربوبيته، na hiyo ndio tofauti yake. لذلك ما تقول رضيت عن الله ربا، هذا خطأ. رضيت به، بالله ربا، خالقا، رازقا، مدبرا، متصرفا. واضح؟ أما رضيت عنه يعني رضيت إما في الدنيا تقول أنا راض عن قدر الله، لأنها تتعلق بربوبيته، بالجزاء والفعل الذي نزل بك. لذلك واحد يقول أنا رضيت هذه المصيبة. واضح؟ إذا كان في الدنيا ترضى بفعل الله عليك، ما فعل الله بك ولا أنا راضي عنه. أما في الآخرة تتعلق بالجزاء، يعني ما جزاك الله من الجنة وغير ذلك ترضى عنه. Kwa hivyo hapa hii aya radhiyallahu anhu, hapa ridha imetegemezwa kwa Allah, waradhu anhu, hii ridha ya pili imetegemezwa kwa kiumbe. Kwa hivyo lazima kuwe kuna nini? Farq, kuna tofauti wazi baina ridha Allah na ridha al-makhluq. Wazi غير واضح? Kwa hivyo hii aya imetaja aina mbili za ridha. Radiyallahu, hadha aina moja ridha, وهو الرضا المضاف إلى الله، فتتعلق وتختص بجلاله وعظمته سبحانه وتعالى، وهو من أكمل الرضا. أما ورضوا عنه، يعني هذا مضاف إلى المؤمنين الذين جوزوا، واضح، وأثيبوا بأعمالهم، فهم أيضا يرضون عن الجزاء والثواب والأجر الذي أعطاهم الله. Kwa hivyo رضا كان ربا رضا nani? Ya makhluq, sio ya khaliq. Kwa hiyo hii aya يثبت الآية صفة الرضا، وأن الرضا من صفات الله سبحانه وتعالى، na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuwaridhia, ana sifa ya kuridhika. Wazi غير واضح؟ طيب، mwana Adam anao sifa ridha ama hana? Anayo, alaysa kadhalik? Lakini ridha yako na ridha Allah fi farq, kama farq iliyokum kama baina dhatihi wa dhatik, alaysa kadhalik? هذا هو. لذلك ilivyokuwa kwamba ذات الله لا يشبه ذاتا، idhan ridha Allah la yushbihu ridha. Wazi غير واضح? Kwa hivyo kuridhika kwa binadamu sio kuridhika kwa Allah. Kuridhika kwa Allah hakuna anayejua namna yake wala kaifia yake. Wazi? Kwa hivyo hapo kuna kuthibitisha sifatu ridha lillah, na hiya min as-sifat al-fi'liyya, wa hiya min as-sifat الفعلية لأنها تتعلق بالسبب. إذن katika aqsam za sifat al-fi'liyya kuna mutaaddiya wa lazima, na zile mutaaddiya kuna zile ambazo ma lahu sabab wa ma laysa lahu sabab, kama ghadab lahu sabab, mpaka ufanye jambo fulani ndio Allah kasiriki na wewe, na ridha vile vile ukifanya mambo fulani ndio Allah akuridhie. والمحبة وهذه من صفات الفعلية، لكن ما له المتعدية الذي له سبب. واضح؟ لذلك الرضا ni mojawapo. ثم ذكر القول الآية الثانية، قال وقوله يحبهم ويحبونه، يحبهم ويحبونه، wao wanampenda wanampenda, wayuhibbunahu, na wao wanapendwa.
Wazi. Fasawfa yati Allah biqaumin yuhibbuhum. Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda hawa watu atakao kuwaleta. Wayuhibbuna, na wale wanaopendwa na Allah na wao wampenda Allah. Kwa hivyo hapa kuna mahabbatain. Kuna mahabbatullah, kuna na mahabbatul khalq. Lakini Allah anavyotupenda sisi sivyo sisi tunavyompenda yeye. Wazi غير واضح? Fantabihu lianna mahabbatullah akmal min kulli alwujuh. Na sisi hata tukampenda vipi tuna naqs, hatuwezi kumpenda kinavyostahili. Alaysa kadhalik? Hadha huwa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala dhul kamal wal jalal wal jamal wal azama, la budda mahabba yake yatakuwa kamilifu. Na sisi kumpenda yeye la budda min an-naqs, mara tuteleza hapa, mara tukosea hapa, hadha naqsun fil mahabba, alaysa kadhalik? Lidhalika usifahamu mahabba hii na mahabba hii ya Allah tofauti, na hivi ndio kufahamu hizi aya. Kwa hivyo yuhibbuhum, yani hadhi almahabba mudhaf ila Allah, Allah anawapenda hawa watu ambao ni waumini, wayuhibbunahu, na hawa waumini wanampenda Allah. Wa farqun baina almahabba walmahabba. Limadha? Lianna mahabbata Allah subhanahu wa ta'ala kamila la naqsa fihi min ay wajh. Amma mahabbatu almakhluq fihi naqs bila shak, mara shaasi hapa, mara shateleza pale wa ghairi dhalik, fala budda min النقص في محبة المخلوق. لذلك hazifanani mahabba mbili hizi, mahabbatullah na mahabbatul makhluq. Kwa hivyo hapo ndo utapeleka hii kaida. Umeona? As-sifa idha udhifat akhadhat khasa'is al-mudhaf. Mahabba kwenye jumla ya kwanza imedhifiwa kwa Allah, itatukua khususia ya Allah. Wayuhibbuna kwenye jumla ya pili mahabba imedhifiwa kwa wale waumini al-makhluq, itatukua khasa'is za al-makhluq, wala sio sawa sawa hizi mahabba mbili. Mahabbatullah kamila wa mahabbatul makhluq naqisa. Naam. Ina kasoro yani. Wa qawluhu ghadiba Allahu alayhim. Ghadiba Allahu alayhim fil kuffar wal munafiqin. Ghadiba Allahu, Allah amewakasirikia. Amewakasirikia. Hii ni sifa nyingine. Sifa ya tatu ni sifatul ghadab. Kwa hiyo aya ya kwanza imethibitisha sifatul ridha lillah. Aya ya pili imethibitisha sifatul mahabba lillah, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuwapenda na yuwapendwa. Allah subhanahu wa ta'ala yuwapenda na waumini na auliya wake wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Alaysa kadhalik? Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala yuwakasirika. Yuwakasirikia watu fulani waliokiuka mipaka yake, wakavuka mipaka yake. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ana ghadab, ana hasira. وهذا من صفات الله أنه سبحانه وتعالى من صفاته الغضب، غضبا يليق بجلاله وعظمته سبحانه وتعالى. Hiyo sifa ya tatu katika. Kwa hivyo na zote ukiziangalia ni sifat fi'liya ma'nawiyya. Alaysa kadhalik? Ni sifat fi'liya zote ukiziangalia ni maani qa'imun bin nafs, bi nafsi al-muhib au nafs ar-radhi au nafs al-ghadib. Kwa hivyo hizi ni sifat fi'liya lakini ni maanawiyya. Ni maanawiyya. Alaysa kadhalik? Naam. Lidhalika hizi aya utakuta zimewasumbua sana ahli bid'ah. Itakuwaje Allah akasirika? Itakuwaje Allah anapenda? Itakuwaje Allah anaridhia? Basi haiwezekani. Lazima tuzitafutie tafsiri nyingine. Kwa sababu wasema kitu gani kilichowafanya waawil hawa? Na kusudia al-Ash'ariyya wal-Mu'tazila wal-Maturidiyya wengine hao wote wamesema haiwezekani Allah kupenda. Hapana, kwa sababu kupenda ni moyo kumailika kwa mtu ukawa hureweki na yeye, ni saa zote uko na yeye tu. Sasa Allah hana sifa hii, tatenda vipi? Na kukasirika mtu wa mwekundu mishipa inamtoka macho, itakuwaje Allah anakuwa na sifa anafanya hivi? Kwa hiyo dawa nini? Ni kumkanushia kabisa. Ghadhab tutaifasiri fasiri nyingine, na mahaba tutaifasiri fasiri nyingine wa ghairi. Kwa sababu gani? Kumkimbiza Allah na hizi sifa, kwa sababu binadamu yuko hivyo. Itakuwaje? Lakini ukiangalia fil haqiqa, yule anayesema kwamba almahabba inapelekea uso kung'ara na tabassum na kuonesha mbisat na kumtii yule unayempenda, Na kusema kwamba hasira intifakhu al-awdaj wa ihmiraru al-wajh na macho kutoka na uso kwa mwekundu, hadhihi kulluha, hii sio hasira na ile ingine sio mahaba. Tukisema hizi ni sifat maanawia wazaonekana. Idhan mimi nikikasirika pindi unaponiona mishipa yangu imetoka nje na kwa uso mwekundu na macho imetoka, wewe waona athari za ghadhabu, bado ghadhabu hujaiona. Wewe waona atharul ghadab. Kwa hivyo ihmirarul wajh wa intifakh al-awdaj wa huduq al-ainain, hizi kulluha ni katika athari za hasira. Wa ila hasira iko moyoni, wewe hujaiona bado. Na mimi kuwa kutabasum na uso wangu kung'ara na kumfuata yule ninayempenda, hadhi atharu almahabba, ma hi mahabba, lana mahabba fi alqalb, alaysa kadhalik? Alan mtu akwambie mimi nampenda Allah, alafu hafuati muasi Allah, utamsadikisha? Kwa sababu gani utamkadhibisha? Haujaona athari ya mahaba kwake. Ma adhhara laka al-athar. Alaysa kadhalika? Ma mtu hampendi Allah, hata mahaba hujaona, unajua hampendi. Limadha? Kwa sababu pale mahali Allah amemwamrisha aweko hayuko yeye, anakimbia. Hapatikani. Na pale mahali amekatazwa asiende ndio yuko. Huyu ni kweli anampenda Allah, la shaka utasema fi nadhar. Lakini mtu akikwambia na uhibbu Allah, sahihi mahaba sioni, lakini namuona mulazim khamsu salawat, mutakhalliq bil akhlaq al hasana, bar liwalidayhi, tusaddiq muhsin linnas, tara athar al mahabba, تقول kweli huyu bwana anampenda. Alaysa kadhalik? Kwa hivyo hizi zaitwa athari wala za ile sifa, wala sio sifa yenyewe. Lidhalika hizi maani kama hizi ulama wasema hazifasiriwi, zaeleweka tu. Kuna baadhi ya vilma kwenye lugha ya Kiarabu ni maana qaimun fi dhihn, tanqadih fi dhihn wala tastati'u an tu'abbir. Kuna vilma viko hivyo. Al'an mimi kwa nielezee mahaba nini, tastati'. Ukiniambia ni kumsikiza mtu atakalo na kuwa wamfuata, hadhi kulluha athar bado. Kwa hivyo vilma kama hivi huitwa ni kwenye lugha ziko ni baadhi alkalimat ambazo kwamba tanqadih maanaha fi dhihn wala tastati'u an tu'abbir. Na kila ukienda ukiziarifisha ukizieleza, kila ukizikizida kuficha maana, kama alivyosema al-Hafidh Ibn al-Qayyim, wa ta'rifuha khafa'uha. Kila ukitaka kuieleza mahaba nini, kila kikupotea hiyo maana. Kwa sababu ni vitu ukimwambia mtu kupenda anaelewa tu, lakini hawezi kukuelezea, sio? Ukimwambia mtu kukasirika anafahamu, lakini hajui kueleza hasira maana yake nini, isipokuwa itaonekana athari ya hasira kwake. Alaysa kadhalik? Kwa hivyo hawa walipotoka kwa sababu walikuwa takuziarifisha, wakaenda wakasema la, haiwezekani Allah Subhanahu wa Ta'ala asifu au asifika na sifa kama hizi. Lakini wamesahau kwamba ahlus sunna wanathibitisha sifa hizi ala ma yaliqu bijalalihi. Ukisikia ghadhabullah, wewe akili yako ikienda kwenye hasira za kiumbe, shore yako utapotea. Kwa nini waenda kwenye hasira ya kiumbe na wewe waambiwa ghadhabullah? Ghadhabullah wewe huwezi kuielewa, kalbu atie mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Wewe thibitisha ile ghadhabu kwake. Mahabbatullah, Allah yuhib, sifatul hub wa sifatul mahabba Allah subhanahu wa ta'ala akonayo, mthibitishie, wala usitaki kujua mahaba yake yako vipi. Alaysa kadhalik? Hiyo ndio adab ya ahli sunna wal jamaa katika masala kama haya. Lidhalika la yajuzu at-tashbih, tuzithibitisha hizi sifa, lakini haifai kumfananisha Allah na kiumbe wake subhanahu wa ta'ala katika hizo. Maana wengine wasema oh, aridha haiwezekani, kwani hivyo maana yake ni iradatul in'am. Iradatul in'am, radhi Allah yani arada an yun'ima anhu, atakuwa neemesha ajali. Subhana, yani takalluf. Al-ghadab wasema ni iradatul intiqam, kutaka kutesa. Sasa mimi pale ninapoinuka ninapomuadhibu mtu, ile ndo ghadhabu. Ile ni athari ya ghadhab. Baada mimi shakasirika, sasa naenda kumwadhibu. Alaysa kadhalik? Bado hujaeleza ghadhab ni nini. Wazi? Kwa hiyo hapo ndipo mahali walipofeli hawa al-Ash'ariyya wal-Mu'tazila wa ghairu dhalik. Naam. Qawluhu asema tabau ma askhata Allah, wakafuata yale yanayomkasirisha Allah. Hapa kuna sifatu sakhat lillah, aya inathibitisha صفة السخط لله سبحانه وتعالى على ما يليق به. وما الفرق بين الغضب والسخط؟ بعض أهل اللغة سما لا فرق، pia ni mutaradifan. الغضب ndio sakhat والسخط ndio ghadab. لكن ذكر الثعالبي kwenye kitabu chake Fiqh al-Lugha، الثعالبي معروف في كتابه متميز في ذكر الفروق بين الكلمات. فقه اللغة للثعالبي ذكر أن الغضب غضب يستعمل من الصغير على الكبير ومن الكبير على الصغير. الغضب kote kweli, mdogo akikasirishwa na mkubwa sema ghadhib, na mkubwa akikasirishwa na vitendo vya mtu mdogo usema ghadhib. Amma as-sakhat, asema as-sakhat khasum min al-kabir ala as-saghir. Mtu ambaye ni mkubwa kimartaba kicheo akitaka kumkasirikia mdogo usema sakhita alayhi, kwa sababu yule mkasirikia ni mdogo wake kicheo na kimanzila, utumia sakhat. Lidhalika sema al-arab taqul ghadiba al-hajib ala amiri, mlinzi amemkasirikia yule anayemlinda kiongozi wake, amiri wake. Lakini al-arab asema ma taqul sakhita al-hajib ala al-amir, lana sakhat natoka kwa aliye juu kumwambia aliye chini. Wazi hakadha. Lakini kunao farq nyingine imetaja ulama lugha ambao ni bora zaidi, ni aula, ni kwamba as-sakhat ikija bila maf'ul, ma yataadda ala shay, haikutaadia harfu jar yote kusema sakhitahu, sakhita fulan sakhita au radhiya, hapa itakuwa ni kinyume na ridha, yani kurh, maana yake ni kuchukia, kurh. Lakini sakhita akitaadia harfu jar ya ala, basi ina maana ya ghadab, wa hadha aqrab. Idha qult sakhita Allahu ala fulan, yani ghadiba alayhi. Wazi. Ala kulli hal, hata ukisema maana yake pia sasa wala haraj, lana wengi katika ulama wa lugha yadhkurun hivyo kwamba sasa. Kwa hivyo hii aya yuthbit lana sifatu as-sakhat lillah wa anna Allah subhanahu wa ta'ala yaskhat wa yaghdab subhanahu wa ta'ala, na anaghadhibikia watu fulani na anakasirikia matendo fulani, pia anakasirikia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu kariha Allahum bi'athahum, yani ruju'ahum, kuhusu wanafiq. Allah subhanahu wa ta'ala alichukia kurudi kwao, walikimbia vita kurudi wakabakia, Fakariha Allahum bi'athahum, yani ruju'ahum anil harb. Allah akachukia kutoka kwao, kurudi kwao. Na hii ni sifat ya al-kurh lillah. Allah subhanahu wa ta'ala yuhib wa yakrah wa yaghdab wa yafrah wa yadhhak subhanahu wa ta'ala. واضح؟ هذه كلها صفات لله سبحانه وتعالى كما تكزكزتاجة tena mbele nyingine katika hizi ahadith. Naam, wa min as-sunnah.
قال رحمه الله: ومن السنة قول النبي صلى الله عليه وسلم: ينزل ربنا كل ليلة إلى سماء الدنيا. وقوله: يعجب ربك من الشاب ليست له صبوة. وقوله: يضحك الله إلى رجلين قتل أحدهما الآخر ثم يدخلان الجنة.
Naam, thumma dhakara thalatha ahadith. Thumma dhakar thalatha ahadith. Na hizi ahadith ametaja sifat vile vile fi'liya. Sifat vile vile fi'liya. Qala rahimahullah, wa min as-sunnah, katika hadithi za mtume za sunna zilizokuja kuthibitisha sifat, qaulu nabi sallallahu alaihi wasallam yanzilu rabbuna kulla laylatin ila samai dunya. Fi hadithi rawahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah. In hadith Abi Hurairah kharajahu al-Bukhari wa Muslim. Na hii hadithi imebeba sifatu nuzul, maana yake amesema yanzilu rabbuna, ikategemezwa nuzul kwa Allah. Kwa hivyo si nuzul yangu mimi wala yako wewe, Hii ni nuzulu lillahi subhanahu wa ta'ala wa huwa khasun bih. Hii ni nuzul khas, wala hakuna mtu ataielewa. Leo utajua tu nuzul maana yake ni kushuka, hapo ndipo mwisho wako. Lakini hakuna hata siku moja utaweza kuelewa nuzuli ya Allah iko vipi, kwa sababu akili zetu hazifiki hapo. Lakini tuitakidi, madamu sisi tuitakidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni as-sadiqul masduq, tuitakidi kwamba kila usiku, na kwenye hadithi nyingine sema hina yabqa thuluth al-layl, kila thuluth ya mwisho ya usiku Mtume alayhi salatu wasalam, Allah subhanahu wa ta'ala yuwashuka mpaka kwenye samaa dunia, mpaka kwenye samaa dunia. Wazi. Hiyo ndio maana nuzulu nini? Ni kushuka. Na anayeshuka huwa yuko wapi? Juu chini? Juu. خلاص. Kwa hivyo hadithi imethibitisha sifa mbili, sifatu nuzul wa sifatu al-ulu lillah subhanahu wa ta'ala, lianna hadha yatadhamman hadha. Lidhalik yule ambaye kwamba anakataa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu, sijui hadithi kama hizi atazipeleka wapi. Hawa mara nyingi huwa ni watu malahida, ma malahida fil ghalib, wameathirika na fikra za ilhad. Wa ma'al asaf ash-shadid, saa hii watu wengi wamechotwa na hii fikra ilhad kupitia mitandao hizi mitandao. Tahadharini, kuna watu waingizie kwenye hizi mitandao, kazi yao ni kutupa shuba tu kwenye wujudullah. Yani subhanallah, shetani tu amemtuma hivyo basi. Na wewe chunga, ikiwa akida yako utachukua kwa hizo mitandao, shore yako. Fantabe, intabe. Sio kila mtu kule anavyoongea wewe wasema yule bwana ameongea. Intabe. Watu wengi wameingia na fikra za ilhad, wengine wamebebwa na fikra irja, hata hawajijui shekh. Huu murji. Na hata hajijui. Wengine wamebebwa na fikra za jahmia. Sababu ya nini? Ni hizi at-tawasul, muwasalat hizi. Ihdharu ikhwan, elimu huchukuliwa kwa mwalimu, haitukuliwi mitandaoni. Mitandaoni hutoa kinachofaa na kisichofaa. Utaweza vipi kupambanua? Utaweza vipi kupambanua? Lidhalik mashekhe wetu watuambia, yule anaingia kwenye mitandao kuangalia mitandao kama hiyo ya shuba, kisha sema mimi naelewa bwana, nitaweza kupambanua. Na yule anayekwenda kumsikiza mtu wa shuba wa bid'a, kakaa akamsikiza sema mazuri nitachukua, mabaya nitachukua. Watuambia mashekhe zetu hafidhahumullah, huyu ni min ajhali nas. Kama aweza kupambanua alikwenda yani, ikiwa itakidi pale aweza kupata shari, yani nenda kaitafuta alafu ipambanue. Hadha min ajhali nas. Wazi. Hadha dalil ala annahu lan yufarriq, hataweza kupambanua. Maana kama anaweza kupambanua kitambo washamweka huu ni mtu wa shari, atakwenda kwenye khairi. Alaysa kadhalik? Kwa hivyo kwenda kusikiza mitandao hii au kumsikiza mtu kama huyu, ina maana wewe hujui, ma taarif shay. Wa illa kama wajua pale kuna shari ambayo kama utahitaji uipambanue, yani ni kujisumbua kwenda kuisikiza alafu itoe. Hadha yadullu ala jahli, yadullu ala jahli min albidaya. Fallah Allah, intabihu. Hizi fikra za tupo leo kwenye masautia, masimu na mitandao, fantabihu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hako juu. Oh, sijui kwa sababu yeye yuko juu ya arshi. Kwani kuwa juu kwake kumfungua na arshi? Man qala hadha alkalam? Shufu aljahl ya ikhwan. يقول هاي طيب قبل kuumba arshi, طيب Allah amesema yeye alikuwa juu tu hivyo, alipoumba arshi tu ndo alikuwa juu. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala azaliyan qadiman azalan hatta qabla khalqi as-samawati wal ard alikuwa juu bado. Lakini huyu mtu fikra yake ni na yeye hudai anaelewa lugha ya Kiarabu, maskini. Juu si mbingu tu peke yake. Kabla kuumbwa mbingu Allah yuko juu, na baada ya kuumbwa mbingu Allah yuko juu ya arshi yake. Na hizi ni ujuu aina mbili ziko. Yeye ameelewa kuwa juu aina moja, hii ya pili ameiacha. Lana jahil bil lugha. Fallah Allah kuna ulu na irtifaa. Fallah subhanahu wa ta'ala sifa zake na mwenyewe dhati yake subhanahu la yaliqu kuambia yuko chini abadan. كيف يكون أسفل وهو أعلى سبحانه وتعالى هو كامل. Aliye chini ni watu wapungufu pungufu, dhaifa, yani haiendani na wasfu Allah subhanahu wa ta'ala sifa kama hizi.
Fallahu Allah yanzilu rabbuna kulla layla. Lakini tu hawa ni watu wameshindwa kuelewa nuzulullah. Dawa nini? Ni kuipinga. Kwa sababu tutakuwa ni wajinga na sisi si wajinga, tunajua kila kitu. Hii ndio shida. Ajiona hataki kuitwa mjinga, akiambia hebu tuelezee nuzulullah, hana jibu. Sasa dawa nini? Hashuki. Wewe hako juu. Tukikanusha kwamba yuko juu, na hiyo sifa nuzuli itatoka. Alaysa kadhalik? Hii ndio shubha iliyokuwa nao hawa Mu'tazila wa Ash'ariyya. Kwa hiyo intabihu, Allah subhanahu wa ta'ala yanzil, lakini hashuki kama mimi. Nikisema hashuki kama kiumbe, na maanisha nini? Kiumbe akishuka yastalzimu al-faragh. Ulama sema nuzulul makhluq yastalzimu al-faragh, ni lazima awe hako mahali fulani. Mimi nikishuka al'an nimekaa kwenye chikiti, alaysa kadhalik? Nikishuka chini italazimu hiki kiti kiwe faragha, sio? Ndio maana niko chini. Hiyo ndio nuzuli ya kiumbe. Hata rais, mfalme, nani akishuka kwenye arshi yake lazima itabakia tupu, haina mtu, alaysa kadhalik? Mpaka apande akae. Lakini nuzulullah hushuka na hakuna faragha kule juu. Hamwatie yote, hamwachie yote, muangalilie. Yuwashuka kila leila na hakuna faragha kwenye arshi. Wazi غير wazi? Sasa elewa, tumia akili yako uelewe kushuka huko, utaelewa mpaka kiyama huwezi elewa kushuka. Idhan wachana nayo hayo masala. Alaysa kadhalik? Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala nuzuluhu la yastalzimu al-faragh. Ndio maana ukaambiwa nuzuli yake si kama yetu. Nuzuluna nahnu la budda min faraghi makan wa shughul ukhra. Sisi tukishuka nashtagil makan wa nafrugh makan akhar, lakini laysa Allah hakadha. Lidhalika akili zetu hazijaumbwa kuweza kumuelewa sifa zake subhanahu wa ta'ala, na hii yaonesha udhaifu tulionao. Sasa wewe tasawwar, yuwashuka kila leila mpaka samaa dunia na haingii ndani, na arshi haiko tupu. Sasa tumia akili elewa, utaelewa. Ndo dawa ujisalimishe, jisalimishe hapo, ujue akili yangu imekomea hapo. Hawa waliokwenda kupinga haya ni kwa sababu walikuwa watakupakura huko. Oh, walikuwa wapi basi kabla ya kuumba arshi? Alikuwa kwa sababu wataka kupakura kuingia kwenye akili hazifiki. Ndio maana wakazungumza maneno ya Jahm, mpaka wengine wakapinga wujudullah kwamba hako kamwe, kwa sababu hako juu. Nasallallahu as-salama wal afia. Na yote hii ni masala nini? Mitandao, ilhadi na usambazwa. Intabihu ya ikhwan, sio kila kinachotumwa kule mkasikiliza. Fatishu, ibhathu, isalu. Alafu mtu kama hana imkania, si talib mutamakin aslan, ma yatadakhal kule. Kule huingia mtu lidharura fi shay yurud atakujibu shuba fulani wa huwa mutamakin. Ma kullu ahad anaingia kwenye shuba thumma baada dhalika toka. Wazi? Lidhalika hakuna haja yote wewe kwenda kusikiliza shuba. Wewe shika ile ilmu yako na kwenda nayo, tosheka na hiyo. Yubarikullahu laka fil qalil. Kwa hiyo hizo sifa tatu, ar-ridha wal an-nuzul, ya sifa ya kwanza nuzulullah subhanahu wa ta'ala yaliqu bijalalihi wa 'azamatihi subhanahu wa ta'ala. Na wengine wamefasiri nuzul hapa ni nuzulu rahmati, na hawa ni Ash'ariyya na Maturidiyya wa Mu'tazila wamesema nuzul hapa ni nuzulu rahma, si yeye mwenyewe. Subhanallah. Yanzilu rabbuna, yani mtume mko hajui tena lugha sasa, jua wao kwa Waarabu wakubwa. Yanzilu rabbuna in rahma. Sasa angesema Mtume Muhammad sasa yanzilu rahma, ashindwa. Lakini huku ni kutaka kumstadriki mtume, kumkosoa. Wazi? Na hakuna Mwarabu mfasaha zaidi yake alayhi salatu wasalam. Idhan buhitu wasukitu, walinyamazishwa. Wazi? Kupitia ushahidi wa wao Quraysh kwamba yeye ndio afsahul arab alayhi salat wasalam. Na jawabu yake ulama amewajibu hivi kwamba sisi katika sifat tuna kaida, tuenda na dhahir, hatuitawil lafz. Yanzilu tusema ni kushuka. Wewe unayesema anayeshuka si yeye, ni rahma yake, wewe ndio utupe hoja. Alaysa kadhalik? Na wewe ndio kuitoa nafsi kwenye asli yake kuipeleka kwenye tawil, na hivyo makosa. Pili ni kwamba ukisema yanzilu rabbuna kwamba ni rahma, ulama wasema rahmatullah ala ibadi nazila aslan kila mara. Kuna wakati sitoishi bila rahmatullah. Nani aweza kukaa nje ya rahmatullah dakika wahid? Yuko satahla kutangamia. Sasa Mtume alikisema yanzilu rabbuna, ukisema ni rahma, itakuwa kuna faida gani kuihusu hapa na kila siku iko tuko nao tuishi nayo? Kwa hivyo inamaanisha hapa an-nuzul si rahma, ni nuzuli inayofahamika, alaysa kadhalik? Kwa hawa watu ajib fahamu zao. Lidhalika hivi ndivyo ulama walivyojibu. Lidhalika ulama waambia law ukhlu min rahmatillah la fasadat ma'ashuhum wala halaku. Wala halaku. Ikiwa sisi tutakaa tungoja thuluthu leo rahma ishuki, toe mchana wote nani ataturahamu? Tutaangamia sote. Kwa hivyo hii tayari waqi yakataa tafsiri yao, alaysa kadhalik? Tungoje thuluthi ya mwisho ndo rahma yashuka. Toe hii masaa mengine yote nani ataturahamu? Fadalla ala butlani qawlihim, kwamba nuzul hapa ni nuzulullah. Lakini mwanadamu alipoona haelewi nuzulullah ni vipi na hataki kujiita mjinga, sasa utumia mwanya huu, basi hakuna nuzul. Hadha alishkal. Hakuna kitu hii masala hata mtume mwenyewe amefichiwa. Ma yaqilu ar-rasul kayfiyat sifatillah, wala hataja kuuliza kwa sababu aona haimpi ni adab kumuuliza Mola wake masala kama haya. ثم ذكر العجب قال حديث nyepile aliyotaja ya'jabu rabbuka minashabi, ya'jabu rabbuka minashabi laysat lahu sabwa. Allah subhanahu wa ta'ala anastaajabishwa, anastaajabu au anastaajabishwa na barobaro ambaye kwamba barobaro mwenyewe laysa lahu sabwa, yani laysa lahu mailun lilfahisha, hana shahwa ya kwenda kufanya zina. Ameinukia toko barabara, hafikiri mambo ya uzinifu kabisa, hafuati mambo ya fahisha, bali la sabwa, yani la shahwa lahu mufsida. Huyu ni barobaro Allah anastajabishwa naye, anastajabishwa naye. Na kustaajabu kwa Allah hakutokani na kukosa kujua. Intabihu, maana wengi kisikia mtu nastaajabu sikuwa najua hivi, huku kustaajabu kwa kiumbe. Kustaajabu kwa Allah nashi'un an kamali ilmi. طيب sasa yaajabu Allah kwa barobaro na ajua kitambo. Kwa nini nashangazwa na jambo analolijua? Hii ni ulama sema min bab rif'atil ma'jub lah. Kustaajabu kwa Allah kwa mtu huwa atakumuinua cheo ule anastaajabiwa. Yani hapa kuoneshwa cheo cha barobaro kwamba ni mtu mwenye fadhila kiasi Allah pendezwa naye au shangazwa naye. La yani kwamba alikuwa hamjui yuko vile kisha akaja akamjua baadaye ndo akastaajabu, kama ajabu yetu sisi binadamu. Alaysa kadhalik? Hadha lidhalik alajab haba min babi ta'dhim alma'jub lah. Yule anayestaajabishwa Allah atakuonesha cheo chake kwamba barobaro atakayekuinukia na ibada bila mambo haya, huu ni barobaro mzuri na bora mpaka Allah shangazwa naye. La yani kwamba alikuwa hajui hali yake. فانتبهوا، العجب لله سبحانه وتعالى ليس كالمخلوق، وهذا من كمال العجب، عجب كامل التي تنشأ عن العلم الكامل لله سبحانه وتعالى. نهي حديث حديث عقبة ابن عامر أميبوكيه حديث إمام أحمد وأبو يعلى الطبراني وغيره، حديث عقبة ابن عامر. Na al-ajab ni nini? Ni kustaajabu. Ni kustaajabu. Kila mmoja aelewa maana ya kustaajabu. Alaysa kadhalik? Hadhi ni umur ma'nawiyya tafhamuha alqalb. Tafhamuha alqalb. Al-ajab ni kustaajabu. Sasa Allah ustaajabu? Naam, ustaajabu. Itakuwaje na binadamu ustaajabu? Na binadamu naye anastaajabu, hatumkataza astaajabu. Sisi tutakuthibitisha tu kwamba Allah ustaajabu. Taajab. Kaona mwanadamu ajabu yake iko vipi? Hatujauliza swala hiyo. Haina maana basi ndio unavyostaajabu wewe ndio anavyostaajabu Allah. Hadha khata kufahamu muqarana. Kwa hivyo hii sifatu zote ni muhimu sana kwenye ufahamu wako uweke ajab. Je, ajab imetajwa kwenye Qur'ani? Ulama wasema, baadhi ulama wasema naam, dhukir fi al-Qur'an, lakini si qiraa hii tulionayo, qiraa ya Hamza wal Kisai katika qiraat as-sab'iyya al-mutawatira. Ama qiraa yetu haikuthubutu ajab. Imekuja aya kwenye Safat, kwenye hiyo qiraa nyingine inasema bal ajibtu wa yaskharun wa idha dhukiru la yadhkurun.
Kwenye mushaf yetu qiraa ya Hafsa, bal ajibta, sasa tusoma hivyo alaysa kadhalik, bal ajibta wa yaskharun kwenye safat, hii ndio kwenye mushaf iko hivyo. Lakini kama ni bal ajibta itakuwa hapa ajab nini inaenda kwa ar-rasul. Lakini tukisoma qiraa ya Hamza ikisema bal ajibtu itakuwa pia hii aya imethibitisha al-ajab lillah, lakini ni ihda al-qiraat as-sab'iyya ambao qiraa hii sisi hatutumii, sisi tutumia qiraa cha Hafs. Naam, lidhalika kwenye mushaf zetu iko bal ajibt. Sasa ile aya iliyo kwenye mushaf yetu si dalili ya ajabu kwa Allah. Ama qiraa ya Hamza Kisai na mutawatira thabita, hii ndio imethibitisha al-ajab lillah aliposema bal ajibtu wa yaskharun. Ukisoma hivyo la shaka fihi ithbatu sifatu al-ajab lillah. Na hadithi ya mwisho tumalizie hadithi ya mwisho ya kuhusu adh-dhahik, kicheko, kucheka. Wazi? طيب قوله هو سما حديث mtume inasema hivi, yadhaku Allahu ila rajulain, Allah subhanahu wa ta'ala yuwacheka watu wawili, yuwacheka watu wawili. Qatala ahaduhuma al-akhar, mmoja wao amemuua mwenzake. Thumma yadkhulani aljanna, kisha wote wawili wakaingia peponi mpaka Allah akacheka. Na kisa cha kucheka nini? Ramadhani, unajua maana ya kucheka? Si kufungua meno na mdomo, hiyo ni athari ya kicheko na kutoa sauti. Kucheka kucheka, nafahamu, kila hadi yaarif. Wazi. Lakini Allah hacheki kama tunavyocheka sisi. Sisi tunacheka kivyetu na yeye subhanahu wa ta'ala yuwacheka kulingana na vujua yeye mwenyewe, sisi hatujui. Wazi. Lakini yuwacheka. Yuwachekeshwa na nani? Watu wawili. Rajulain. Yaqtulu ahaduhuma al-akhar, mmoja wao amechukua upanga amemuua mwenzake. Kisha wote wawili wakaingia peponi. Vipi? Hadithi hii hadithi ameikata. Lakini mwisho wa hadithi imeelezea kwa nini. Sasa nimewanukulia mwisho wa hadithi ndiye mfahamu kwa nini amemuua mwenzake na wote waenda peponi. Hii hadithi ni hadithi ya Abi Huraira fi sahihain, fi sahih al-Bukhari wa Muslim, min hadithi Abi Huraira. طيب ثم يدخلان الجنة, kisha taingia peponi. Sasa mtume akasema hivi, akaeleza yuqatilu hadha fi sabilillahi fayuqtal, yule aliouawa alikuwa akipigana fi sabilillah akauawa, na ambaye kwamba alikuwa ni kafiri hajaslimu, alikwenda vitani kwa yeye Muislamu, alitoka vita upande wa kafiri, kuna mmoja alimuua, bado ni kafiri kwa hiyo ameuawa kwenye sabilillah. Thumma yatubu Allahu ala alqatil, kisha waliouwa baadaye akaja akasilimu kama Muislamu, fayustashhad, akatoka jihad naye akauawa vitani kama yeye alivyomuua mwenzake vitani. Sasa kwa wote wamekufa Waislamu, alaysa kadhalik? Wat-tauba yajubu ma qabla wal-islam yajubu ma qabla. Aliposlimu tu madhambi yote yashaangushiwa. Kwa hiyo pindi alipomuua mwenzake, ma kana musliman, kana fi safi al-kuffar, akamuua kwenye safu muislamu mmoja muislamu. Thumma baada muda aslam, aliposlimu fakana fi safi al-muslimin yuqatilu al-kuffar, naye akauawa musliman taiban mustashhidan. Wazi? Lidhalika watu wawili ndio maana Allah dhahik ala haula ar-rajulain, akachekeshwa na watu wawili. Kisa chao ajiba la shak. Mwanzo ukisikia yani istaghrib, lakini idha urifa as-sabab batala al-ajab. Kumbuka hadithi sasa al-Bukhari hadith Umar, idha urifa as-sabab batala al-ajab. Yule sahaba aliomba izar ya mtume atakufanyia sanda, mwanzo watu wakamkasirikia. Mtume mwenyewe amepewa zawadi, wamuombea nini bana? Ambaye Rasulullah ivue hii mimi naitaka. Mpya anza kuletewa zawadi mimi Yemen. Kisa akaingia ndani akamtolea akampa. Wale masahaba wote wakamsuti. Kwa nini? Wamuomba mtume zawadi amepewa bana, mjue yeye hakatae kiombwa. Akamwambia inma sa'altuhu liyakuna kafani, ana mahitaji ile. Nilikuwa nataka iguse mwili wake. Sasa ndio kuhifadhi nikifa nitausia hii ndio. Umar akasema wallahi laqad kana aqalana. Huwa alikuwa ametushinda akili. Fadhakara hadha alhadith idha urifa alsabab batala alajab.
Wote kustajabu kwao kukaeleweka, kumbe ametushinda akili na mwanzo alikuwa analaumiwa. ثم بعد ذلك لما فهموا أليس كذلك؟ مثل هذا الحديث kwanza ukisikia tashtuka, tataajab, kisha baadaye mtume alipoisherehesha fafahima الناس وفهم الصحابة. Kwa hivyo hadithi inaonyesha sifatu dhahik lillah. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala yuwacheka, yuwastaajabu, yuwapenda, yuwaridhia, yuwakasirika, yuwaja, yuwashuka. Tumesoma sifa saba leo. Saba, eh? Mashaallah, saba sifat lillah. Nataraji nyote mshaelewa maana hizi sifa na mwajua mtazithibitisha vipi kwa Allah. Intabi, nukta mbili muhimu. Kila sifa katika sifa Allah fanya bidii uelewe maana yake, maana tu, si kefia, maana. Kisha ujue utaithibitisha vipi kwa Allah, yani ala ma yaliqu bihi bikamalihi wadhih wa azamatihi wa jalalihi, na uweze kutofautisha na makhluq. Hiyo ndo khulasa darasa mzima. Kitu muhimu uelewe farq na ujue Allah thibitishiwa vipi. Hadha muhimu jiddan katika bab al-asma was-sifat. Naktafi bihadha kwa leo, tutakomea kwenye hizi saba sifat. Wallahu ta'ala alam. Naam.